Mpenzi mtazamaji, na tunakukaribisha katika wasaa huu wa Dawati la Habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA. Mimi ni Heavenlight Mariki, karibu. Tuanze na muktasari kwa yale tuliyokuandalia. Mkuu wa wilaya ya Moshi ndugu Kisare Makori aridhishwa na kasi yenye viwango vya mradi wa maji wa Karanga Darajani. Kamati ya maendeleo ya kata ya Karanga pamoja na mabalozi wa CCM kutoka kata ya Soweto watembelea mradi wa maji wa chemchemi ya Karanga. Na watumishi wa MUWSA wapatiwa semina mahususi inayolenga kuwakumbusha wajibu wa kuwahudumia wateja wake vyema. Mkuu wa wilaya ya Moshi ndugu Kisare Makori ameelezea kuridhishwa kwake na kasi yenye viwango vya juu katika utekelezaji wa mradi wa maji wa Karanga Darajani unaosimamiwa na MUWSA. Mradi huo unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.9 utakaonufaisha wananchi walioko katika kata ya Karanga na maeneo mengine ya pembezoni ikiwemo Shabaha, Mabogini, Pasua na Newland. Tupate taarifa zaidi.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea, na mtu wa mama ndoo.
Kibwagizo hicho kinaashiria kushamiri kwa huduma za maji katika manispaa ya Moshi. Huu ni mradi wa Karanga Darajani ambao unaendelea kujengwa kwa lengo la kuhudumia wananchi. Ziara hii ya mkuu wa wilaya ya Moshi Kisare Makori inalenga kukagua utekelezaji wa mradi huo. Akizungumza mara baada ya ukaguzi huo, mkuu wa wilaya ya Moshi amesema mradi huo ambao unakwenda kwa kasi ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM.
Kabisa naomba niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya. Na sisi wengine ni wakweli kidogo. Sasa kama mtu anafanya vizuri, kwa nini tusiseme? Kwa kweli kwa miradi yote, kwa sababu tumeona hata ule mradi, mimi toka nimefika hapa kuna baadhi ya miradi ambayo nimeshatembelea katibu. Tulienda kwenye ule mradi wa Njia Panda upande wa Moshi DC. Mradi mzuri kabisa ambayo inatekelezwa na wenzetu wa MUWSA. Lakini tunaona hata mradi mara ya mwisho tulipokuja hapa nafikiri mwezi na kitu, hata mwezi tulipokuja hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa kwanza ule wa mradi huu, tuliona hali ya mradi huu ulivyokuwa na mabadiliko ambayo yameshafanyika mpaka sasa. Unaona kabisa kwamba kuna watu ambao wanajituma na wanafanya kazi ambayo inaeleweka. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana MUWSA, mkurugenzi na timu nzima, kwa kweli kwa usimamizi mzuri wa miradi. Miradi ambayo mnaisimamia, mingine mnasanifu wenyewe kama huu wa hapa ambao utaongeza uwezo wa uzalishaji wa maji katika manispaa yetu ya Moshi pamoja na maeneo mengine ya kata zilizoko mpaka kwenye kata za Moshi DC.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa MUWSA Mhandisi Kija Limbe alieleza hatua za kiusanifu kwenye mradi huo.
Hiki chanzo tulikisanifu kwa ajili ya kuongeza maji katika manispaa ya Moshi lakini na viunga vyake. Baada ya kuonekana kwamba maji yamepungua katika mji wetu wa manispaa ya Moshi. Na mkuu wa wilaya, hapo ulipokanyaga ndipo kwenye chemchemi yenyewe. Hapo ulipokanyaga kuna macho yameanzia hapa. Kwa wale ambao walianza mwanzoni kufika walikuta maji yanatoka kwenye mapango alafu yanaingia mtoni. Kwa kilichofanyika hapa ni kwamba tumeweka mawe chini ili kuruhusu ile natural flow ya maji, na maji yakitoka hapa kwenye chemchemi yanaingia kwenye hizi chemba tulizozijenga. Hii chemba ya kwanza, chemba ya pili, chemba ya tatu, chemba ya nne, zote zinakusanya maji alafu zinapeleka kwenye main chamber ile pale.
Ambayo hii hapa.
Sasa kutoka pale maji yatasukumwa hapa, maji kiasi ya lita 45 ni sawasawa na lita milioni 3,888,000 kwa siku kwenda kwenye tenki letu la Kilimanjaro. Kutoka hapa yataenda kwa kusukumwa, ambapo kuna line imejengwa ya inchi 10 ambayo ina kilomita 2.3 kutoka hapa kwenda kwenye hilo tenki letu.
Laini ambayo mpaka sasa tumeshakamilisha ujenzi wake. Awamu ya kwanza ndio hii ambayo tunatumia fedha za ndani milioni 789. Maana tulichukulia kama dharura hivi kwa sababu ya changamoto iliyojitokeza wakati huo wa ukame sana. Kama kutumia fedha za ndani ambayo milioni 789, lakini awamu ya pili itatumia bilioni 2.1 ambayo sasa itahusisha kutanua mtandao kwenda kwenye maeneo ya Msaranga, Pasua na Sango.
Kamati ya maendeleo ya kata ya Karanga pamoja na mabalozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Soweto wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wamefanya ziara kwenye ofisi ya MUWSA pamoja na kutembelea vyanzo vya maji na mradi unaoendelea wa Karanga Darajani. Hatua hiyo ya ushirikishwaji imelenga kuwa na uelewa pamoja juu ya shughuli za mamlaka pamoja na kutatua changamoto zilizopo kwa wananchi kwa pamoja. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika ukumbi wa mikutano wa MUWSA ambapo wajumbe hao wamepata fursa ya kusikiliza taarifa ya utekelezaji wa mradi huo kutoka kwa mkurugenzi wa usambazaji maji safi na usafi wa mazingira MUWSA, Mhandisi Innocent Lugodisha, ambaye alieleza hatua za kiusanifu kwenye mradi huo.
Sisi kama mamlaka tulikaa chini na kuangalia namna ya kuja na mradi kwa ajili ya kupunguza hayo makali ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo tulibuni mradi huo ambao tunachukua maji kwenye chemichemi iliyopo Karanga Darajani kiasi cha mita za ujazo lita milioni 3.8 ambao tunachukua kwa siku kutokea pale, na mradi huo unahusisha ujenzi wa chanzo chenyewe pamoja na bomba la kilomita 2.3 kutoka pale Karanga kwenda kwenye tenki letu la Kilimanjaro. Hiyo ni awamu ya kwanza ambayo inagharimu jumla ya shilingi milioni 780. Na awamu ya pili itakuwa ni kutanua mtandao kwenye maeneo ya kata za Boma Mbuzi, Mabogini na Pasua. Tutatanua mtandao wa jumla ya kilomita 9 ambao jumla ya gharama yake itakuwa ni bilioni 2.1.
Mkurugenzi mtendaji wa MUWSA Mhandisi Kija Limbe ameeleza mpango mkakati unaochukuliwa na taasisi hiyo kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kwa wananchi, ikiwemo kujenga bwawa kubwa la maji katika eneo la Weruweru.
Kilimanjaro sisi tuna bahati sana watu wa Kilimanjaro, maji tunayo mengi. Na hata ukipita kwenye hii mito kuna mito ambayo huwa haikauki miaka yote, si ndio? Lakini hakuna sababu kabisa ya wananchi wa Kilimanjaro kutokuwa na maji. Na ndio maana serikali ya awamu ya sita mtazamo wake ni kuhakikisha kwamba maji yaliyopo tulionayo tunayatumia vizuri kuondoa kabisa changamoto kwa wananchi wote, na walioko vijijini na walioko mjini wote kwa 100%. Sasa sisi kama taasisi ya mamlaka maji Moshi tukasema ni vizuri tukatumia sasa haya maji yaliyopo. Tuna hilo bwawa la Weruweru litajengwa Weruweru juu huku. Maana yake ni kilomita chache kutoka kwenye hifadhi. Maana yake maji yale tunayachukua kwenye maeneo ambayo hakuna mazingira ya uchafuzi, lakini yale maji yatajengewa miundombinu mizuri ambayo maji yatatibiwa vizuri, yatakuwa sawa sawa na tunayotumia sasa hivi. Lakini mradi ambao utawahudumia wananchi zaidi ya miaka 30 mpaka 40, wananchi wote wote watapata maji kwa sababu chanzo kinajengwa eneo la juu. Kwa hiyo maana yake ukanda wote wananchi watapata huduma ya maji. Huo ndio mlengo wa serikali ya awamu ya sita, kuhakikisha kwamba maji tulionayo tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu tunayatumia vizuri, tunawekeza vizuri ili kuwahudumia wananchi, kuwapunguzia kabisa adha ya kutafuta maji kwa shida.
Kisha baada ya taarifa hiyo, wajumbe hao wa kamati ya maendeleo ya kata ya Karanga wakapata fursa ya kutembelea mradi huo. Pamoja na wajumbe hao wa kamati ya maendeleo walikuwepo pia mabalozi kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, na kwa pamoja wamekuwa na moyo wa bashasha huku wakisubiri upatikanaji wa huduma bora za maji.
Kwa kweli leo ninashukuru sana, nimejifunza mambo makubwa sana kuhusu maji. Nimeona jinsi ambavyo bila kusimamia maji, kwa kweli sisi wenyewe ndo tunafanya tunakosa maji, kwa sababu Wananchi wanapoharibu vyanzo vya maji, hasa wanapoharibu mabomba, kuchezea mita, wao wenyewe wanapelekea kwanza kuingiza shirika hasara, lakini wao wenyewe inakuwa ni sababu kubwa sana wao kukosa maji. Kwa hiyo leo nitahakikisha kusimamia hiyo sheria kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa anaharibu vyanzo vya maji moja au miundombinu kama mita au mabomba vile ambavyo yanavuja maji ovyo barabarani, nitakuwa mimi mdau wa kwanza kusimamia maji yasipotee hata tone moja. Nitasimamia kwa hilo, na kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa hilo ninalifanyaga sana, na nafikiria mimi ni mtu wa kwanza kupiga sana simu kwamba mabomba yanavuja, maji yanamwagika. Kwa hiyo nitaendelea kuweka mkazo wa kufanya hivyo. Leo nimejifunza kwamba likidondoka tone moja la maji, ina maana tumekosa maji watu wengi sana.
Katika ziara ya leo nimejifunza mambo mengi. Kwanza, kabla ya hapo nilikuwa sijui vyanzo vya maji viko wapi na vinafanyaje kazi, lakini kwa leo nimepata elimu kubwa sana kuona kwamba kumbe vyanzo vya maji vinastahili kutunzwa na mazingira yake kwa ujumla yatunzwe ili wananchi waweze kupata maji safi na salama. Kuhusiana na mita, kwa kweli mimi nitaenda kuwaelimisha wananchi wale ambao wanapinga kuwekewa mita, kwa sababu mita ni muhimu ili tuweze kujua kwa ujumla kwamba maji yanayotumika ni kiasi gani kwa wananchi waliopo. Je, yanatosheleza au vyanzo vya maji viboreshwe zaidi? Kama kuna mwananchi yeyote ambaye anahujumu miundombinu ya maji, kwa kweli mimi sitakubaliana naye, nitakuwa tofauti na yeye, kwa sababu najua ukihujumu unaweza ukahujumu kwako, lakini athari wanapata watu wengi zaidi.
Watumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA wamepatiwa mafunzo ya kuimarisha uwezo wao wa kuwahudumia wateja. Mafunzo hayo yalilenga kuwakumbusha watumishi hao juu ya kuwahudumia wateja kwa weledi wakizingatia kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa. Tupate taarifa zaidi.
Ambayo tuko kisheria.
Ni baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kwenye ukumbi wa mikutano wa MUWSA. Akifungua mafunzo hayo, meneja wa huduma kwa wateja amesema.
Tunafanya kazi ya kuwahudumia wateja kwa kukutana nao moja kwa moja, tofauti na watumishi wenzetu ambao wako vitengo vingine. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kukutana na nyie ili tuelezane kuhusu vilivyo kwenye mkataba wa huduma kwa mteja, tuangalie namna gani tutaenda navyo na kutatua changamoto ili mwisho wa siku tufikie kwenye jukumu letu la kuwapa wateja wetu huduma bora na endelevu, na hapo hapo tu tumekamilisha au kutimiza vigezo tulivyopangiwa na serikali na mdhibiti.
Aidha, mafunzo hayo yalihudhuriwa na mwakilishi kutoka Baraza la Ushauri EWURA Bi Zamda, ambapo aliwakumbusha watumishi kuwahudumia wateja kwa kuzingatia mwongozo wa mkataba wa huduma kwa mteja, huku akiwataka watumishi hao kuwaelimisha wateja wajibu wao kwa mamlaka inayowapa huduma.
Yaani mimi naona nasisitizia tu hapo. Kwa hiyo tuwe tudili na hiki kitu. Yaani wote tukijua huu mkataba tutaenda vizuri, wala hakuna shida itatokea. Kwa sababu hata EWURA hatumii sheria, ziko hewani, ziko humu humu, kwa sababu ndio wanatuweka hapa. Sisi pia tunawategemea wateja wenu.
Akifunga mafunzo hayo, meneja huduma kwa wateja Bi Mwanandani Mtonyi alisisitiza haya.
Nimefurahi sana jinsi ambavyo mmekuwa wachangamfu. Mwanzoni mlianza kama mmepoa poa, lakini baadaye mlikuwa wachangamfu, mkapokea maelekezo vizuri na tukaenda kwa utaratibu mzuri, tumejifunza vizuri. Mimi nina imani mmeelewa kabisa, na kuanzia leo nitaona mabadiliko. Nina imani nitaona mabadiliko kwenye baadhi ya utendaji wetu, kwa kuwa sasa tumeshapata elimu na tumeelewa ni nini kilichoko kwenye mkataba.
Naam, mpenzi mtazamaji, na kufikia hapo dawati letu la habari kutoka MUWSA linafikia tamati. Ulikuwa nami Heavenlight Mariki, hadi wakati mwingine, kwa heri.